Can confuse ukaona haina power, lakini kukinyesha mvua, Ayubu anasema na matawi itachomoza tena. Leo ni restoration service in Jesus name. Kilichoibiwa leo kina restorate in the name of Jesus. Wengine ni mwili yetu iliwekwa magonjwa, restoration ya mwili wa zamani inaletwa tena kwa jina la Yesu. Ule mwili haukuwa na maumivu, ule mwili haukuwa na magonjwa, ule mwili haukuwa na shida. Huo ndio mwili tunaendea leo. We never came to joke any time around this area, mwili mweusi. Nakwambia mwili unarudi leo kwa jina la Yesu. Watu wanapewa miili yao tena. Miili ya magonjwa ninaondoa, miili ya kukataliwa ninaondoa, miili ya kuonewa ninaondoa, miili ya kukasirishwa ninaondoa, miili ya kuchukiwa ninaondoa. Ibada of restoration. Mimi naona tunamea na nguvu nyingi. Hakuna siku mti ikimea tena matawi inanyooka. Hiyo matawi huwa very bright in Jesus name. Kitu kipya lazima kiwe na uhai mpya kwa jina la Yesu. Kitu kipya huwa kiko na sura mpya kwa jina la Yesu. Kule shuleni watoto watamea tena kwa jina la Yesu. Watapata new level kwa jina la Yesu. Kule nyumbani wazazi watapata new level in Jesus name. Vitu zimeishi kusumbua watu hamtasikia kwa jina la Yesu. Sina mahubiri ingine, ni hiyo tu kwa ibada ya meza Bwana hii. You are going to grow. Everybody, you are growing Jesus now. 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 But freedom of growth is coming today. Watu watatoka, wataonekana kama watoto wadogo. Wengine haulali kwa sababu ya mawazo, utalala kama mtoto mdogo. Unakunywa kikombe cha Bwana, utalala kama mtoto wa Bwana. Every pressure, every pressure ya kuwaza mawazo, I cancel that in Jesus name. Hakuna mahubiri kile na kuhubiria, ni hiyo tu. Nasema I cancel in Jesus name. Kaka, kiti chako. Dakika 10 tu peke yake and I connected you in Jesus name. Uhai wa mtu uko kwa kinywa chake, na kifo na mauti ziko kwa kinywa chake. Tafuta kile utatamka siku ya leo. Me, I pronounce life in Jesus name.
Amen.
Yesu makofi mazuri kwa Mwokozi. Tafuta mahali nasema Ayubu anasema hata kama mti utakatwa, alafu nitafuta ingine nasema kwamba eti uhai, nguvu za uhai na mauti ziko kwa kinywa chako. Tuone nani hapa atatoka bila uhai. Everybody will grow in Jesus name.
Amen.
Be ready for that. Be ready for that. Thank you. Be ready for that. Nataka watu wengi nitakaowatumia kuwaombea waoneshe growth kwa maisha yao kwa jina la Yesu. Pause mpaka tufike kwa maandiko kwanza. Kuja ndugu na kundi niwaoneshe vile mtainua hii polepole. Kuja. Inua hii, situpatie hai mingi. Iwekeni isimame. Miguu yake ni hii. Kwa hivyo mtashika hivi na mchunge waya ya nyuma. Chunga hiyo waya iko nyuma. Asimamisha. Hapa. Iwekeni hapa juu kabisa. Kiangalia huko. Twende kwa kona. Iangalie tu kanisani, tutaipunguza. Twende, songesha hiyo kambao kidogo. Itaanguka hapo, chunga. Ilikuwa inatuangalia sana, itatusumbua. Ionyeshe huko kidogo. Huko kwa hiyo base. Sawa. Tuone vile tutaitrim sauti. Hallelujah. Walking in faith. Miguu itapewa nguvu, mikono itapewa nguvu. Enda pale mko wawili munigeuzie kidogo ile speaker kidogo tu. Ikuje angalia huko. Geuza tu. Pata Biblia mara mbili. Mahali nasema hata kama mti unakatwa, Unaenda kumea baadaye. Yes, again. Saidia. Umepata? Sababu nataka ikianza tu kusomwa inarekodiwa, so tusijaze. Tutakuwa tuna pause. Tumia pause. Pause sio kusave. Pause ni iko afadhali. Yeah, soko. Kuna nguvu nitaachilia kwa mifupa ya watu leo na watu watamea kwa jina la Yesu. Utasikia kama unatetemeshwa na kitu. You will feel that power. The book of Job chapter
Job chapter 14 verse 7.
Recognition. Job chapter 14 verse 7.
14 verse 7. 7.
Nasemaje?
Kwani yako matumaini ya mti.
Semeni kila mtu ako hapa apate matumaini kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema tu kila mtu ako kwa nyumba hii apate matumaini kwa jina la Yesu.
Kila mtu ako apate matumaini kwa jina la Yesu.
Rudia tena kwa sababu ni ibada refu sana ya kuongea. Sema kila mtu ako kwa nyumba hii apate matumaini kwa jina la Yesu.
Kila mtu ako kwa nyumba hii apate matumaini kwa jina la Yesu.
Sema wote waliokosa matumaini ninawapatia matumaini kwa jina la Yesu.
Wote waliokosa matumaini ninawapatia matumaini kwa jina la Yesu.
Sema wote waliovunjika moyo, hiyo mioyo ishonolewe mara moja.
Wote waliovunjika moyo, hiyo mioyo ishonolewe mara moja.
Makofi mazuri kwa Bwana. Kuna watu ambao si yatima tena kutoka leo. Bwana anatembea na wao kona zote za nchi ya Kenya wakibarikiwa.
Amen.
Yaani hao watu watakuwa powerful than walio nao. Kuna maandiko iko kitabu cha Isaya inasema watoto wa mwanamke tasa watakuwa wengi katika inasema hivi ndio tuinue single mothers kidogo. Inasema watoto wa mwanamke ambaye hajaolewa watakuwa wengi kuliko watoto wa mwanamke aliolewa. Makofi mazuri kwa Mungu wa Eliya. Yaani mimi napindua. Yaani leo nafanya reverse. I'm not just supporting the single mother, I'm supporting those who are in marriage. But what I'm saying, watu wanaojulikana wako na pesa zitaisha na wengine hawananga watapata kwa jina la Yesu. Ye Yesu, makofi mazuri jamani. Wewe zitafute hivyo ninastadi. Sasa nakuja kwa meza ya Bwana. Haya niondoke. Vile tunazitaji watoto wa mwanamke zikuwe mahali tutasoma baadaye. Kwa sababu nataka hebu soma hiyo Ayubu kwanza. Yako matumaini, nasema heri wa mtumaini wa Bwana wa Eliya. Hiyo wimbo sasa ilitoka hapo. Ya Bwana watapata. Heri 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 ya wote Bwana Bwana Bwana. Haya, soma yako matumaini, soma yako matumaini. Job chapter 1, mko na maandiko andika. Wakati umevunjika moyo zaidi, jisomee hiyo. Saa 9 namaliza ibada hii. Aha, twende. So,
Kwani yako matumaini ya mti
yako matumaini ya mtu uliokatwa.
ya kuwa ukikatwa utachipuka tena.
Watu wote wameinuliwa kwa ibada hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Endelea.
Wala machipukizi yake hayatakoma.
Tena machipukizi yake hayatakoma.
Hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa.
Sikiza, sikiza, unstoppable, you are among them in Jesus.
Amen.
Narudia kwa wasomi, kutokoma inamaanisha unstoppable. Wanakuja na fujo, wanakuacha hapo ukiwa strong in Jesus name.
Amen.
Yes, makamasu. Wanakuja na vita, wanakuacha hapo katika jina la Yesu.
Amen.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu jamani. Yako matumaini kwa mtu uliokatwa na kwa harufu ya maji itamea tena. Hamtajua maji tunaokunywa hapa ni maji ya uzima. Na huyo Yesu ndiye maji ya uzima. Maandiko yanasema damu na maji alipodungwa zikatoka. We are taking that blood today. It's going to be very powerful in your life, Jesus name.
Amen.
Yesu makofi mazuri jamani.
Yako matumaini, that's enough. Yako matumaini, endelea. Kwa harufu ya maji yatachipuka tena. Nataka hiyo. Kwa harufu ya
Lakini kwa harufu ya maji itachipuka.
watu wote, kuna maji ya kiroho inanyesha leo. Ninarudia, watu wote mnakaa jangwani, kutakuja mito ya maji leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Jangwa is over in your life forever in Jesus name.
Amen.
Pe Yesu makofi inayostahili jamani. Wote mnaokaa area zilizokauka nimewahamisha in Jesus name. Remember, it's a prophetic. Utakuwa pale mmenikata, kutanyesha mvua, nitamea, nitamea by power, by force. I carry anointing, I carry power, I carry a lot of aurora. I'm going to come out again in Jesus name. Wewe ni kama tunaingia ibada ya restoration bila kujua. Tunapenya kwa ibada za kurejeshewa mpaka wengine wataumbwa miili yao tena, mifupa haitaonekana, watabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
I thank you Jesus. Wale watu huguswa ndio upata miracle kwanza. Nashukuru Mungu wa miracles ataachilia.
Amen.
Ataachilia.
Amen.
Wale wamepangia watoto wako vibaya, wale wanataka kuwa set up, the setup will go to them in Jesus name.
Amen.
I repeat once again, by power, by force, the setup will go back to center in Jesus name.
Amen.
Wako watu wanapanga setups kwa maisha yetu. We go back to them in Jesus name. And they will not know who did that. Is Eliya in Jesus.
Amen.
Nimepangana vizuri na Bwana Yesu ya kwamba every setback will be your comeback in Jesus name. Yaani ile shida wamekuweka nayo ndio itakuinua baada ya maombi kwa jina la Yesu. Sunday nimesema walikosea kukuroga ukanijua, wanajuta na watajuta zaidi because I'm your prophet in Jesus name. Na yule nabii ako hapa ni nabii wa moto tupu, waya ya stima kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kabla ukuje kwa ibada hii, huyo nabii ashafanya kazi. Sema amen.
Amen.
Anasema na machipuko yake hayatakoma. Yaani naongea mtu uliokatwa, mtu ambaye ameambiwa wewe habari zako za kufanikiwa tumezika. Naenda hiyo kaburi nafufua huyo mtu saa hii kwa jina la Yesu. Naenda hapo nafanya kazi ya Mungu. Yeni Yesu makofi mazuri jamani. Makofi mazuri ya Bwana Yesu jamani. Nasema Yesu ni muweza. Muweza. Nasema Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Yesu muweza. Yesu muweza. Aweza. Farao anajua Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Muweza. Awe. Watu watamea, baraka zitaachiliwa, watu watamea, watu watapewa kile kilichukuliwa, watu wataingiziwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Tunarudisha watu kwa makao yao, tunarudisha watu kwa level zao, tunarudisha watu kwa pesa zao, tunarudisha watu kwa maisha ya zamani, tunarudisha watu kwa ndoto zao, tunarudisha watu kwa manyumba yao, tunarudisha watu kwa magari yao, tunarudisha watu kwa biashara zao, tunarudisha watu kwa level mpya, tunarudisha watu kwa watoto wao, tunarudisha watu kwa wazazi wao, na tunarudi mafujo yote, na yule atazuia tunapita na yeye. Napeleka watu kwa magorofa zao, napeleka watu kwa magari zao, napeleka Ushindi wao. Nitatembeza watu Kenya mzima na yote atasimama kinyume. Kwa mazuri kwa Bwana Yesu. Niko na njia zangu za kusukuma mtu wangu apite. Niko na njia zangu za kusukuma mtu wangu mpaka apite mtihani hiyo. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Yesu anaambiwa na Msamaria, patia watoto wangu chakula wakule. Yesu anamwambia, yani in short, si hii chakula mdomo. Wewe Yesu nakupenda sababu wakupendao unawapenda. I love those who love Jesus because Jesus loved them in Jesus name. Msivunjike moyo, mumwache Mungu hata kukue namna gani. Yesu anapenda wampendao. Siku ya kuwainua iko kwa jina la Yesu. Sima ile haitumiki, tutumie moja hii. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu jamani. Wapendwa, nisikize kwa makini. Mtu anakuja Msamaria anamwambia Yesu, watoto wangu ni wagonjwa, kuja uwaombee. Anamwambia toka hapa, chakula cha watoto hakipewi umbwa. Mitume ndio watoto, we umbwa kaa nje. Kuna watu wangu hapa na wapitisha mtihani kwa jina la Yesu. Niko na staili zangu za kumake sure wanaoitanishwa na jina la hapa wanapenya katikati ya mahali hapana njia kwa jina la Yesu. Even if you are sick, you are healed if you are here in Jesus name. Kuna njia zangu najitafutianga kupata ushindi kwa watu wanaotegemea maombi inayotoka kwangu. Niko na hizo njia na leo naenda kuziachilia, njia za pesa, njia za baraka, njia za kuinuka, njia za kubarikiwa. Ibada ya leo zinaachiliwa kwa jina la Yesu. Makofi kwa nabii anayeomba, makofi kwa nabii anayefunga na kuomba, makofi kwa nabii aliye tayari kukuinua, makofi kwa nabii anayetisha wachawi. Ninaweza nikawatisha. Nabii akitokea, picha yangu inawatisha, mavazi yangu inawatisha, sauti yangu inawatisha. Wataachana na wewe, wataachana na wewe. Natumia njia zote, natumia picha, natumia sinema, natumia sauti, nitatumia mahubiri, nitatumia mavazi, wote ninawaangusha. Wataogopa kuangalia hiyo Facebook kwa jina la Yesu. Wako maadui wako wako kwa Facebook, wanangojea waone kifo yako. Wataona Joshua na mavazi ya moto, nitawafahamia wote. Hiyo picha wataogopa. Mimi niko na njia zangu, napenda wanipendao na wanaopenda Mungu wangu, nitawapitisha kule hakuna njia. And everybody is untouchable in Jesus' name. Everybody here is untouchable in Jesus' name. Everybody here is untouchable in Jesus' name. Wakigusa wewe wachomeke na Eliya, wakigusa watoto wako wachomeke, wakipangia watoto wako wahangaike, wao ndio wanahangaika. You are untouchable. Hawana uwezo, hawana nguvu, hawana power. Zote power zimeisha kwa jina la Yesu. Nobody is going to touch your mother from today. If they try, they die by correction in Jesus' name. Ibada hii wao ndio wamepangiwa. Picha hizi zinapigwa zinaenda straight huko. Mganga akiangalia anachoma na mikono yetu. Inua mikono, sema Yesu. Woo! Unafikiria ni picha tunapiga, tunatafuta vitu za kutisha. Unasikianga wachawi wanachukuaga picha waroge. Chukua hiyo iko hapo, tumejipiga saa hii. Itakupiga mara saba. Maana tulikuwa tumefanya mikono namna hii, tulikuwa tunafanya mikono namna hii, tulikuwa tunafanya mikono namna hii, kile tunafanya namna hii, wanachomeka, wanatobolewa macho. Waganga wote wako kwa Facebook, wachawi wote wako kwa TikTok, manabii wa uongo walio TikTok, inawatisha, itanena Jesus. Wewe unaroga picha na zako tuko nazo, tunachoma saa hii. Makofi mazuri kwa revelation, makofi mazuri kwa ufunuo. Hapa ni kambi ya ufunuo, hatuongei vitu hasina ufunuo. Sema amen. Kila mtu inua mikono, sema inarejeshewa. Inua mikono yako kwa sauti, sema inarejeshewa. Sema tena, ninarejeshewa.
Tuongee mtu hajateswa hapa. Biblia haitaji mtu hajaonewa. Kwanza ashakatwa kichwa huyu mtu tunataja, lakini atachomoka tena kwa jina la Yesu. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Hatuongei pasa hajapigwa, tunataja pasa ambaye amekanyangwa asiinuke, lakini anamea tena. Joshua Eliya my name, ninakuja tena. Embakasi naingia, Nairobi naingia, Embakasi naingia, Mukuru kwa Njenga naingia, kila kona ninaingia, ninapiga, ninaharibu. Sema amen.
Amen.
Hatuongelelei mtu ako sawa, tunataja mtu anaenda kupata saa hii kwa jina la Yesu. Tunataja mtu tunaongelea mama tasa awe na watoto wengi kuliko aliyezaa kwanza kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunataja mama ya Samueli aliyechekwa na Penina. Penina ako na watoto wengi lakini hawajulikani. Samueli amegongewa moja, yani Hana amepewa kamoja, dunia mzima inamjua Samueli. Watoto wako hata kama ni mmoja atajulikana Kenya, atajulikana Nairobi, atajulikana Uganda, atajulikana Amerika, atajulikana kona zote, hata kama ni kamoja kanaenda kutoka. Leo ni siku ya kutoa one person kwa kila boma, awe more fire in Jesus name. I promise you fire here today in Jesus name. Yesu makofi mazuri. Acha nitoe hii mic inisaidie saa hii. Nataka niongee na power. Sema amen.
Amen.
Nyinyi hamjui ya kwamba Penina anamcheka Hana kwa sababu yeye amezaazaa.
Na ciana itubu tuibu. Sasa naweka tibu.
Na yeye hana na Hana anazeeka. Mungu akamwambia Hana, sitaachilia uzeeke, utamea tena na kupea kamoja, dunia mzima itatambua, na kupea kamoja katawapiga Wafilisti, na kupea kamoja katapiga maadui wa Israeli. Prophet Samueli sasa ndio huyo anatumia pembe. Watoto wa Penina wako wapi? Hango yako watoto wake wasijulikane, jirani yako watoto wake wasijulikane, familia yao haitaonekana, na kama wako na manyumba wamejenga yote, naangusha hiyo nyota, nachukua naleta kwa watoto wako na uzao wako kwa jina la Yesu.
Ati mtu anakuambia hao wako hawasomi, yeye ndiye anasomesha.
Nitafanya kazi usiku wa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Revelation huwezi iandika kwa kitabu, uchukue weka kwa moyo, useme alisema watoto wa asiye na watoto watakuwa wengi kuliko yule alikuwa na watoto. Hiyo ni methali, lakini imefichwa, iko na power. Naongea kuhusu biashara, waliofungua mapema hawatauza mpaka wangojee ufike na wewe uuze, ndio na wao wauze.
Mtu wa mafuta si mtu wa kujihurumia, anatembea polepole tu.
Mimi hujaniona na hizo spidi ziko na wahubiri, kienda wapi?
Ati lazima tutingike hivi ndio tukuje? No. Nataka nikusaidie ulete ushuhuda, uniletee mtu mwingine hapa sasa.
Yesu makofi mazuri kwa Bwana. And I touch you with the power of Jesus. Yako matumaini, simwambie tena, yako matumaini ya mtu uliokatwa.
Masiite mtu, iko matumaini kwa mtu. Huyo ni mtu kabisa anatajwa hapo. Huyo ni mimi na wewe tunatajwa hapo. Tulikatwa
lakini tunatoka leo kwa jina la Yesu. Matawi inatoka leo kwa jina la Yesu, na hakuna matawi itakauka, yote itakuwa color green in Jesus mighty name. You can see that. When I come to say that, I use that power.
Kwambia uwe na kakitambaa hata ka green tu kwa nyumba yako, ukumbuke alisema. Hata kama huwezi afford nguo, useme nakumbuka akisema green inamaanisha kumea. Watu wanamea kwa jina la Yesu. Kakitambaa hata kama ni kakichwa tu ka green.
Sababu sasa haya mafundisho hayatakoma. Piga Yesu makofi mazuri. Walio wa mbele wanaachwa nyuma na waliokuwa nyuma wanaenda kutangulia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yako matumaini kwa mtu aliyekatwa. Nani hapa amekatwa mshahara? Matumaini iko kwa jina la Yesu.